10.
Wanafunzi 240 katika shule ya Dar es Salaam Islamic Secondary iliyopo Ilala Bungoni jijini Dar es Salaam wamenusurika kifo baada ya moto mkubwa kutokea ambapo majengo yote ya shule pamoja na mabweni na vifaa mbalimbali vimeteketea kwa moto. Tupate taarifa zaidi.
Moto huo ambao mashuhuda wanadai kuwa ulikuwa wa aina yake umeteketeza kila kitu katika shule hiyo ya bweni ya wasichana, ikiwa ni mwezi mmoja na nusu tangu shule nyingine ya vulana zote zikiwa Ilala kuteketea kwa moto, hali iliyoleta mashaka na wasiwasi kwa uongozi wa shule hizo. Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya viongozi wa shule hiyo, wananchi pamoja na maimamu waliokuwa katika eneo hilo wakishuhudia tukio hilo wamesema majira saa 3:30 moto ulianza katika bweni moja na kusambaa kwa haraka mithili ya moto wa gesi na kushindwa kuudhibiti.
Kwa kweli katika mambo ambayo tushtua sana ni ile spidi ya moto, kwa sababu ni muda mfupi sana wakati ule mimi nilikuwa nimeondoka pale na moto ndio ukuta ulikuwa ni moto mkubwa sana. Kwa hivyo ni moto ambao ukiuangalia unaonekana kama una support ya labda pengine chemical.
Sura ya moto ni sura ya kutisha, manake sisi tumewahi kuona moto wa kukokwa na kuni, moto wa kukokwa na mkaa, moto wa umeme, moto wa gesi.
Kuna kitu ambacho kimesababisha huu moto kuwa mkali na moto kuwa ni wa kasi.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akifuatana na katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Teresia Mbando pamoja na shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa Salum walifika eneo la tukio na kuahidi kufanyika uchunguzi wa kina kubaini chanzo cha moto huo, lakini pia mkuu wa mkoa akiahidi kutoa magodoro 100 na kuwataka wananchi kusaidia ili miundombinu irudi katika hali ya kawaida.
Wachache wachache tunaofahamu tukaomba msaada wa magodoro, atakayeweza kutupa magodoro mangapi, maji na vitu vingine, lakini baadaye pia tufikiri namna gani tunaweza kushirikiana kuhamasisha watu kurejesha miundombinu ambayo inapaswa watoto waendelee na masomo.
Makusudi kabisa, Mheshimiwa Mkuu, utaturuhusu kwa juhudi zako namna tunavyoona unavyofanya kazi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tena yale madawati tunataka tuandike asante Makonda, uturuhusu kabisa tuandike, na tunapenda basi hayo madawati yaje hapa yaanzie.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.